That is a question mark. Utakuwa wapi? Sikumalizia, yani inamaanisha utakuwa wapi wakati Yesu atakaporudi fanya nini? Atakaporudi. Ni Kristo yule wa zamani, ni Kristo wa msalaba, aliyeshinda mauti, ajaye tutamwona kwa kweli. Ni Kristo yule wa zamani, ni Kristo wa msalaba, aliyeshinda mauti, ajaye tutamwona. Utakuwa wapi? Bwana Yesu asifiwe. Where will you be? Bwana asifiwe. Alafu wale waliimba wanaimba mbele wanasema muda si mwingi. Bwana Yesu nani anajua hiyo ya mbele? Muda si mwingi atafanya nini?
Tarejea.
Atarejea. Bwana asifiwe.
Amen.
Shika sana ulicho nacho. Kumbe hamjui hiyo wimbo. Shika sana ulicho nacho. Ni wakati wa taabu. Bwana asifiwe. Na atakaporudi sisi tulio ndani yake tutapelekwa pale mbinguni.
Amen.
Bwana asifiwe. Where will you be? Praise be the name of the Lord. Na tuombe. Heavenly Father, in the name of Jesus Christ, our Lord and Savior, King of glory, you, our God who seated at your holy throne in heaven, Lord, we thank you. Father, we worship you. Mighty God, we say thank you. As now we come to this session of the word, Holy Father, in the name of Jesus, we request you that you be with us. Holy Spirit, guide me that I may not speak my own things, but I request you in the name of Jesus Christ that you use me as a vessel, that I may converse, that I may give this word, O King of Glory, in the name of Jesus. We thank you and we worship you, my Father. There is no another God who is like you. You are the God who was, you are the God who is, and you are the God who is to come. We request that you be with us and speak to us. In Jesus' mighty name do we pray and believe. Amen. Amen. Where will you be? Brethren, it's always a good thing. It is good to think about where you will be when our Lord Jesus Christ returns. As a devoted Christian, it's good to think every time, every morning, every evening, every moment, when our Jesus Christ is going to come, where will you be? And I can say this, it is good to think when your body will be separated from your spirit and your soul. When these three things will be separated, where will you be? That one I mean when you die. Bwana Yesu asifiwe. Utakapokufa utakuwa wapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kufa kwa mwanadamu ni separation. Separation kwa Kiswahili tunasema namna gani?
Tengano.
Eh?
Tengano.
Ni utengano wa mwili na roho na nini? Na nafsi, kama sijakosea. Mwili, roho na nafsi zinapotengana, hiyo ndio wanadamu ama Mungu aliita kifo. Bwana Yesu asifiwe. Wakati zitakapotengana, hiyo ndio namaanisha siku ya leo Mungu anataka tuambie utakuwa wapi? Bwana Yesu asifiwe. Where will you be when the spirit, the soul and what? The body zitatengana. Bwana Yesu asifiwe. Wakati zitatengana, Mungu anachukua spirit yake ile ambaye alipuliza kwa nani? Kwa Adamu. Ataichukua. Bwana Yesu asifiwe. The body ambayo tunaona itazikwa. Bwana Yesu asifiwe. The soul ambayo ni nafsi sasa ndio itakuwa inaangalia mahali utaenda kulingana na matendo yako dunia hii. Where will you be? Utakuwa wapi?
Mungu anachukua spiriti yake. Hii mwili ni mafumbi, kwa sababu tulitengenezwa kutoka kwa mafumbi. Biblia inasema mafumbi kwa mafumbi, dust to dust. Alafu nao nafsi yako ambayo inakufanya unatenda dhambi, ambayo inakufanya unamwogopa Mungu, sasa ndio itategemea utakuwa wapi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakati parapanda itakapolia, wakati tutamwona Yesu akishuka kutoka mawinguni, akishuka na malaika, hiyo siku utakuwa wapi? That is my question. Yaani ni vizuri kila Mkristo ambaye ameokoka kwa kuamini, lazima ujiulize, hiyo siku nitakuwa wapi? Bwana Yesu asifiwe. Aliye na Yesu wakati utengano wa mwili na nafsi na roho anapotoka, anaona before afe, anaona malaika wanamkujia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu huyu ni mtu alikuwa amemwogopa Mungu, malaika wanakuja na anakufa. Utengano unafanyika kwa utaratibu, unakufa mzuri ukifunga macho ukienda. Bwana asifiwe. Ukiwa karibu na yule mtu, hata kama ni mgonjwa, uangalie uso wake ama mdomo wake, utaona kama anatabasamu, kwa sababu sasa huyu mtu ameona kiroho, ameona malaika wakifanya nini? Wakiteremuka. Lakini mwenye dhambi na yeye anaona saidi ingine, ile wakati utengano unaenda kufanyika, yeye anaona mapepo, vitu hatari sana vinamkujia. Bwana asifiwe. Ndio maana wengine wanapiga nduru, wengine wanajaribu kujirusha. Bwana asifiwe, kwa sababu ameona hatari. Bwana Yesu asifiwe. Aliye na Mungu anakufa utaratibu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ambaye ana Mungu ndani yake anaona mapepo, anaona vitu ambazo hajawahi ona. Bwana asifiwe. Ndio maana anajaribu kujitoa, mwili unajaribu kufanya nini, nafsi inajaribu kukataa. Bwana Yesu asifiwe. Na nafsi inapokataa, nafsi ni mwili. Bwana asifiwe. Mtu akifa saa hizi, nafsi inapotoka anajiona huyu ambaye niko hapa, niko exactly na yule ambaye nimeacha pale. Bwana asifiwe. Haleluya. Sasa swali, utakuwa wapi? Where will you be? Always think of where you will be spending your eternity. Always think of where you will be spending your eternity and with who. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. And with who? Bwana Yesu asifiwe. Where will you be spending your eternity? And with who? Bwana asifiwe. Hallelujah. Hallelujah. Utaenda wapi? Utaenda kuishi wapi? Na utaenda kuishi na nani? Hili ni swali ambalo mwanadamu ambaye ameokoka lazima ujiulize. If you are not asking yourself that question, basi wewe kuna kasoro mahali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wokovu ambayo tumepewa si wokovu hivi hivi. Fikirieni, waza kila wakati. Unapotembea kwa barabara, waza tu, Mungu utakaporudi nitaenda kuishi na nani? Bwana Yesu asifiwe. Kila wakati, maana eternity inamaanisha ni mara mbili. Bwana asifiwe. Haleluya. Eternity ni mara mbili, kuna mbinguni na kuna kuzimu. Kuzimu unaenda kuishi na shetani. Watoto mnasikia? Unapotumwa unapiga kichwa hivi, siendi. Wewe hauendanishi na vile maandishi nasema. Bwana asifiwe. Haleluya. Nadhani utangulizi uko sawa. Bwana asifiwe. Hebu tusome Isaya 45, bado tuko katika utangulizi. Isaya 45 mstari wa 22.
Isaya 45 mstari wa 22. Mimi najua nachanganya tu Kiswahili na Kiingereza. Nasema Isaya 45 badala ya Isaya 45. Bwana asifiwe. Lakini tutajua tu hii mambo. Bwana asifiwe. Isaya 45 mstari wa 22. Mstari wake ni wa 22. Mstari wake ni wa 20. Tumefika sisi wote pale. Bwana asifiwe. Tuko pale sisi wote. Nitasoma kwa Kiingereza before I read in Swahili. Brethren, sorry, sio hiyo.
Si ndio nilikuwa nakwambia uweke.
I'm reading my own things. 22. 22 inasema, "Look to me and be you saved." This is God who is speaking these things. Look to me and be you saved, all the ends of the earth, for I am God and there is none else. Nirudie kwa Kiswahili. Nigeukeni mimi nanyi mukaokolewe, enyi miisho yote ya dunia, kwa maana mimi ndimi Mungu wala hapana mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Inamaanisha nini? Unapomgeukia Mungu, ukichagua leo na umrudie Mungu na umgeukie kabisa na umfuate, basi uko na uhakika kwamba siku ya mwisho wewe na Mungu mtatembea hivi mkienda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Mugeukieni Bwana kila wakati. Bwana asifiwe. Ile doctrine, sijui ni doctrine inaiambia ama ni ile watu wanasema once saved always saved. No. Hiyo si ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maana wanadamu huwa tunatenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Hivi leo nikiwa mbele yenu, kuna mwingine anaweza sema yule na yeye amefaa namna gani? Alafu sasa anasema kinakaa aje? Yaani kitu hakina uhai. Hiyo umekosea Mungu ama hujakosea Mungu? Tunatenda dhambi kwa mawazo. So if you say once saved, always saved, it's a false doctrine. Bwana Yesu asifiwe. Lazima kila wakati. Bwana asifiwe. Ndio nisikia pastor akisema eti kuna mwingine anasema you don't need to confess kila wakati. Bwana asifiwe. Mungu ndiye anatujua. Unamwambia Mungu, nichunguze kila wakati. Nichunguze matendo yangu. Kwa sababu Mungu ananijua mawazo yangu. Anayajua matendo yangu. Bwana Yesu asifiwe. Na isajiambia mimi ni mkamilifu, kumbe mimi si mkamilifu. Bwana asifiwe. Hiyo siku utakapofika pale Yesu anakuambia sikujui. Acha niwaambie hivi leo wanadamu. Wale ambao Yesu ataambia siwajui, si wa dunia, ni watu wa kanisa, ni watu waliookoka na wakamjua Mungu, lakini tena wakabackslide wakarudi kwa dunia. Bwana asifiwe. Kwa sababu Yesu anaposema atakwambia sikujui, ni kwamba umeenda mbele yake kufanya nini? Kujitetea. Mimi nilifanya kazi yako, angalia vile nilikuwa nahubiri, angalia vile nilikuwa naponya viwete, angalia vile nilikuwa anakwambia hayo yote nayajua, lakini sifanyi nini? Sikujui. Bwana asifiwe. Unapofanya kazi ya Mungu na wewe jililie mwenyewe. Bwana asifiwe. Acha nikwambie, unaweza fikisha watu mbinguni maelfu, lakini wewe ukose. Si ni ukweli? Haleluya. Mugeukieni Mungu. Bwana asifiwe. Nanyi mkaokolewe. Yeye ndiye atakayetuokoa saizi na baadaye. Bwana asifiwe. Haleluya. Will you be able to make it to heaven? Utaweza kufika mbinguni? Utaweza? Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, Utaweza kufika mbinguni? Hatuwezi kwa uwezo wetu, lakini kwa uwezo wake. Lakini kumbuka tena Biblia inasema cling on to me, nikaribie mimi nami nitawakaribia. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Yoshua akasema mimi na nyumba yangu nimeamua kumtumikia Bwana. Yaani Mungu ametuachia uchaguzi, atulazimishi. Kama angekuwa anatulazimisha basi angemtuma Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Ametuachia uchaguzi. Choose today whom to serve and choose today where will you will be spending your eternity. Bwana Yesu asifiwe. Si wakati wa mwisho. Kuchagua ni leo. Kuamua ni leo. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna siku ingine utaenda kuamua pale mbele. Bwana asifiwe. Kama wewe umeokoka na bado unachovya chovya dhambi, basi na uache. Mchovya chovya hasali umaliza buyu, mchovya chovya nini? Kuchovya chovya unamaliza buyu la nini? La hasali. Wewe umeokoka huko kanisani, lakini unafanya dhambi kidogo kidogo, kidogo kidogo. Let me tell you, if the trumpet italia today, where will you be? Utakuwa wapi? Bwana Yesu asifiwe. Hata mimi niko hapa mbele najiuliza, nitakuwa wapi? Nitakuwa wapi? Mwana wa Mungu atakaporudi kutoka pale mbinguni, where will I be? Where will I be? Nitaspend my eternity wapi? That is the question. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuende katika kitabu cha Yohana. Yohana 14 mstari wa 3. Yohana 14 mstari wa 3. Hiyo iko under number 1 ambayo nimesema, will you be able to make it to heaven? Will you be able to make it to heaven? Kwa sababu umeokoka ufike. Hakuna lingine. Dunia hii sisi ni wapitaji. Nimeamua sitarudi nyuma. Nimeamua sitarudi nyuma. Hata iweje sitarudi nyuma. Hata iweje sitarudi nyuma. Je, wewe umeamua? Wewe umeamua? Ama mahali unafanya biashara unaibia watu, wewe umeamua? Mahali unafanya kazi ni vitina tupu, wewe umeamua? Mahali unatembea unakuwa mzuri kwa wale ambao wanajua umeokoka, wale hawajui umeokoka unaingia katika kundi lao. Wewe umeamua? Maana Mungu hapendi mtu ambaye si baridi na si warm, ni moto. Bwana asifiwe.
Fugufugu.
Warm kwa Kiswahili Fugufugu.
Fugufugu.
Bwana Yesu asifiwe. Mtu ambaye ajielewe. Mungu anapendanga mtu ako na msimamo. Nilikuwa nasoma kitabu cha Chronicles, I think Chronicles, Kings. Hata Chronicles imesema juu ya habari ya Solomon. Wakati Mungu amemwambia, hebu taja unataka nini? Solomon hakumdanganya. Kwa nini nasema Solomon hakumdanganya? Kwa sababu baadaye tumeona Mungu anathibitisha. Anasema hakika umesema kilichokuwa katika moyoni mwako. Bwana asifiwe. Wakati mwingine unaweza mdanganya Mungu unataka kitu fulani, but you are in your heart. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe unamaanisha kingine. Mungu alimwambia wakati alisema nahitaji wisdom and knowledge, Mungu akimwambia kwamba hakika you've asked kila ambacho ulikuwa unahitaji. Bwana asifiwe. Na kwa sababu umekuwa mwaminifu, basi nitakuongezea. God knows us. So wakati tunajifanya hatuna dhambi, tunamdanganya yeye, tunamfanya yeye kuwa mwongo. Hivyo ndivyo Biblia inasema. Bwana Yesu asifiwe. Tumefungua, tuko pale. Tumefika.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nimesema Yohana 14. Hiyo mnaijua tu, but sisomi zote, nataka nisome tu mstari wa 3. 14 mstari wa 3. 14 mstari wa 3. Acha nisome kwa Kiingereza, inasema, "And if I go," this is Jesus Christ who's speaking. "And if I go and prepare a place for you, I will come again and receive you to myself, that where I am, there you may be also." Kiswahili inasema hivi: nami nikienda na kuandalia makao, nitarudi tena na kuwachukua mukae pamoja nami, ili mahali nilipo nanyi mupate kuwepo. Yaani anatuwasia mazuri. Utakuwa wapi wewe? Yesu Kristo yeye amesema, niamini mimi, tembea katika njia za Mungu ambaye nimekuja, baba yangu ambaye nimekuja kumhubiri. Lakini sasa wakati umefika, ninaenda. Lakini hakuenda tu hivyo, na akasema nitarudi. Na si kurudi tu, nitawachukua niende bado na nyinyi, sasa niwaonyeshe Mungu ambaye ni baba yangu, mahali ambapo tutaishi milele na milele. Ndio maana tunajiuliza, utakuwa wapi? Jibu liko hapa. Mungu Yesu Kristo ametuhakikishia atakaporudi, akikupata umesafisha vazi lako liko jeupe pepepe kupita theluji, basi mutaandamana na yeye, bado utamlaki pale mawinguni, mutaenda na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Mwana wa Mungu alitembea, alikuja dunia hii, yeyote asipotee, bali kila mmoja wetu tupate uzima wa milele pale mbinguni. Bwana asifiwe. Ndio nimekwambia kila wakati, jiulize every moment and every time. Jiulize utamaliza namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi ulianza namna gani, la mwisho utamaliza namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Yaani tuko sisi ni wanariadha, sisi ni wakimbiaji, sisi ni maaskari. Tumeanza vita, inaonekana kama sasa tunashindwa, lakini bado mwendo ni mrefu sana, mwendo ni mrefu sana. Bwana Yesu asifiwe. Tunapigana vita, labda tunaenda kupumzikia New York. Hapo ndio maki imewekwa kwamba wale watakaofika pale ndio watakaoshinda. You can imagine. Hapa katikati kuna mambo mengi sana, ndio maana wimbo waliimba wakasema nimeamua. Hapa katikati kuna milima, kuna miiba, kuna mawe, kuna watu wanakuvitini, kuna watu wanakuchochea. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanakusimanga, kuna watu ambao kazi yao ni kukurudisha nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Ndio Sulemani akaandika akasema, the small foxes ambazo zinaharibu nini? Mizabibu. Yaani inatakikana unazipuuza. Unapokutana na watu kama hao, make sure umeshinda mtihani. Mara mingi sisi wanadamu hatupendi mitihani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Angalia wana wa Israeli. Waliambiwa wakiwa pale Misri, wakaambiwa mambo mazuri sana. Bwana asifiwe. Ni kama wewe wakati uliokoka, kuna wengine Mungu alinenea immediately, na kuna wengine Mungu anaendelea kuwanenea saa hizi. Mungu akasema, nitakupea gari, nitakupea familia mzuri, nitakujengea nyumba, nitafanya hivi, nitafanya hivi, bado unangojea. Lakini Mungu hakukwambia ni wakati gani.
Bwana Yesu asifiwe. God didn't tell you ni wakati gani. Bwana asifiwe. Ndio maana unaposoma neno la Mungu kila wakati, Roho Mtakatifu anakusaidia na kukufunulia. Bwana Yesu asifiwe. Ulikuwa chini, unainuka. Bwana asifiwe. Last week niliwaambia hapa, nilikuwa ni mtu nimekaa kwa kitanda changu. Bwana asifiwe. Nilikuwa nasikiza na naangalia nini fulani, testimony fulani, ni mahubiri ya mchungaji anaitwa Wachima. Bwana Yesu asifiwe. Basi alikuwa ametutumia, nikaona wacha nione next. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. So wakati nimeona hiyo next, nilikuwa chini. Wakati alisema kuhusu lile jitu lilimkujia, Bwana asifiwe. Hallelujah. Aliniinua moyo. Bwana Yesu asifiwe. Nikafeel kuruka kutoka kwa kitanda. Bwana asifiwe. Nilisema haleluya, sisi ni washindi. Bwana asifiwe. Nimeinua moyo wangu ama bado? Did I? Bwana asifiwe. Kwa sababu nimesikia maneno mazuri ambayo Mungu anatenda. Bwana asifiwe. Ndio maana ukiwa na testimony usikalie. Bwana asifiwe. Haleluya. Kitabu cha Ufunuo kinasema namna gani? Walimshinda kwa damu ya Yesu na ushuhuda wao. Bwana asifiwe. Unapokalia ushuhuda, basi utashindwa na shetani. Tunaposema ushuhuda, kuja hapa mbele, shuhudia. Shetani hapendi kwa sababu itainua mtu mwingine ambaye imani yake ilikuwa imedidimia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Yesu atakaporudi kulichukua kanisa, kanisa ambalo ni wewe na mimi, basi na utakuwa wapi? Where will you be? Hiyo siku wapendwa, hiyo siku itakuwa ni siku ya furaha. Tarukaruka kama ndama, utafanya nini? Yaani utapiga teke mateso da. Bwana Yesu asifiwe. Hii dunia, let me tell you. Wacha niwaambie. Hata yule nani tajiri huko Afrika, Dangote. The whole world kuna wale matajiri kupindukia. Usifikiria wana shida. Let me tell you the truth. Most of them hawalali usiku. Wanafikirianga saisi mwanadamu. Saisi ukipewa milioni 100, saisi utaishi mahali unaishi? Utaishi mahali unaishi? Utanunua mahali, uweke fence ya stima, uweke security kwa gate, na usiku ulali kwa sababu kuna pesa. Unasema ai, ukisikia huko kidogo, kichwa iko juu. Lakini maskini akianguka asubuhi. Bwana Yesu asifiwe. God knows how to treat his people. Anajua. Bwana Yesu asifiwe. Uwezi, dunia hii hakuna kutosheka. Bwana Yesu asifiwe. Wewe mchana unaweza ona umetosheka, lakini hakuna kutosheka. Kama una Yesu, kama una Yesu, basi wewe ni bure, vitu zote ni bure. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Utatembea na mabodyguards kwa gari, acheka. Wengine iko mbele ya kufungua njia, mtu mkubwa. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya pesa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hizi ni vitu ambavyo tunaona zikifanyika kwa wafalme kutoka zamani. Kings, presidents, nini? Because of the security. Hata wewe ukiwa rais saizi utazungukwa because the constitution says so. Yaani rais ni mali ya nchi. Kama hamjui, rais ni mali ya nini? Ya nchi. Let me tell you, ukiwa rais ile mshahara yako hautumii kwa sababu wewe ni mali ya nchi. Kama rais wetu tunamnunulia kila kitu. Kila kitu. Sitaki kusema zingine ni saibu. Kila kitu. Everything kutoka ndani mpaka nje. Watoto unasomeshewa kila kitu kwa sababu yeye ni mali ya nchi. Kiti mzuri sana. Pesa yake iko pembeni. Akitaka ile waini kubwa kutoka sijui ni Dubai wapi, Inaletwa na serikali. Ukitaka chakula inaletwa na serikali. Ndio maana walikuwa nasema eti Mobutu Sese Seko hapo anakula chakula ya Afrika ama ni maji ama ni nini? Kuna mwingine nilisikia Kenya ni maji yake inatoka ng'ambo. Ashakufa, sivyo? Charles Njonjo. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Hata maji yako itoke wapi? If you don't have Christ Jesus, wewe ni bure. Wewe ni bure. Bwana asifiwe. Unapoambia Mungu akupatie vitu, mwambie nipatie, nipatie kiasi nisije nikakusahau. Bwana asifiwe. Uzuri unaposoma kitabu cha Suleiman, alijirudia baadaye. And they said all is Vanity.
Vanity.
Alijirudia. Mtu ambaye alipewa hekima, Mungu alisema hakuna atakaye kuwa naye mbele yako. Ama ni mbele yako ama nyuma yako? Kwa kizazi chake. Bwana asifiwe. Hallelujah. And if I go and prepare a place for you, I will come again. Kuna wale saisi mumewekwa chini na maneno, mumewekwa chini na vitina na mambo mengi sana inawasumbuka. Listen vile Mungu anasema. And if I go and prepare a place for you, I will come again. Yaani tuko na uhakika atarudi tena. And receive you to myself. Atakuchukua wewe. He knows you by name. Even before uzaliwe anakujua. Atakuchukua wewe na atakupangusa machozi. Na atakwambia mwanangu tufanye nini? Twende. Bwana asifiwe. Hallelujah. Number 2, are you ready for his second coming? So number 1, will you be able to make to heaven? You may think they are almost the same, but they are not the same. Number 2, are you ready? Hallelujah. For his second coming. When I talk of the second coming, I talk of Christ Jesus. Alikuja wakati wa kwanza. Ndio maana tumesimama hapa. Bwana Yesu asifiwe. Now, are you ready when he will be coming back? Are you ready for him? Bwana Yesu asifiwe. Ni kama wakati kitambo mimi ninakumbuka tulikuwa shule, unasikia rais anatembea leo ile barabara, tunaenda pale Rais Moi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimekunywa maziwa yake lakini ikaishia njiani. Bwana asifiwe. Haleluya. Sikumalisha shule kama ni bado nakunywa. Iliishia njiani. Hiyo maziwa, let me tell you. Wale watoto wame nini? Watoto ambao hawakukunywa maziwa ni wa 90s, I think. Watu ambao wamezaliwa I think from 93 kwenda mbele. Sijui kama walikunywa maziwa ama 95.
Ile ya Moi.
Walikunywa maziwa. Yeyote alikunywa maziwa I think ni wa 80s. Bwana asifiwe. Haleluya. Ama ni yule ambaye amezaliwa 90, 91. Bwana Yesu asifiwe. Nani amezaliwa 95 hapa? Tuone kama amekunywa maziwa. 94, 95, 96, 97. Ulikunywa maziwa wewe?
97.
Umezaliwa 90.
97 nilikuwa form 1.
Penta hakusikia swali langu. Wewe ulikunywa maziwa? Umezaliwa lini? Lakini wasichana waulize umezaliwa lini. Bwana asifiwe.
Alikunywa maziwa.
Amesema hakukunywa. Huyu hawezi kuwa amekunywa. Bwana asifiwe.
Sisi ni wale wa kwanza tuliyakunywa.
Bwana asifiwe. Haleluya. Ndio nilikuwa nasema hivi, wakati ulikuwa unasikia Moi anapita, watu wanajiandaa, mfalme, hata tuachane wa mapresident, marais wa saizi. Wakati wa kitambo ungesikia kama ni King Solomon anapita. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa wanaanguka chini. Wanasema, oh, live long, the king. Live forever. Bwana Yesu asifiwe. Alafu walikuwa unamletea vitu. Imagine huyo ni mwanadamu.
Na niache ujiandae kwa Yesu Kristo ambaye ni mfalme wa wafalme. Bwana asifiwe. Haleluya. Hiyo siku na kila jicho na limuone. Bwana asifiwe. Atakuwa amezungukwa pale juu na malaika wako na trumpets. Yaani siku nzuri kwa wale ambao wamemuogopa Mungu. Kwa wale ambao hawamuogopi, unamwangalia unaanza kulia. Bwana Yesu asifiwe. Because you know, hata wakati huo hata umuite namna gani, hata ubebe hii Biblia utafune utafune ukule yote. Bwana Yesu asifiwe. Neema itakuwa imetolewa ambayo ni Roho Mtakatifu. Kumbuka Roho Mtakatifu ndiye anatusaidia saa hizi. Hiki kitabu unaweza kusoma tu kama chochote, kitabu chochote. Kama hakuna Roho Mtakatifu hauwezi ukaelewa. Wapendwa, kila wakati unasoma hiki kitabu, omba Roho Mtakatifu akusaidie. Bwana asifiwe. Haleluya. Hebu tusome Acts 1 9 to 11. Matendo ya Mitume. Acts ni Matendo ya Mitume 1. Matendo ya Mitume iko baada ya Yohana. Matendo ya Mitume 1 mstari wa 9. Acts 1 chapter 1 9. Acts chapter 1 9. Acts inakuanga mbele ya Yohana, mbele ya Luka, mbele ya Mark, mbele ya Mathayo. Bwana Yesu asifiwe. Haya, tusome mstari wa 10, mstari wa 9 mpaka 11. Baada ya kusema mambo haya, walipokuwa wanatazama, Bwana Yesu asifiwe. Remember number 2 is, are you ready for his second coming? Walipokuwa wanatazama, akachukuliwa juu mbinguni mbele ya macho yao. Nani? Yesu Kristo. Mbele ya macho yao, na wingu likampokea wasimuone tena. Yaani alitoweka, alienda. Sikiza hapo chini vile wanaambiwa. Walipokuwa bado wakikasa macho yao kuelekea juu, alipokuwa akienda zake mbinguni. Yaani mwana wa Mungu anaenda zake mbinguni, na sisi siku moja tutaenda zetu mbinguni, kwa sababu sisi ni wanawake, sisi ni wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na mbinguni ndio kwetu. Kila mtu hapa ametoka mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Akienda mbele, akienda zake mbinguni. Tazama, ghafla wanaume wawili waliovaa mavazi meupe wakasimama karibu nao. Wanaume wawili ni malaika. Bwana Yesu asifiwe. Yaani vile alipanda na kutoweka mawinguni, akatuma wanaume wawili. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yesu alitoka tu kufika mbinguni na akatuma malaika. Kwa sababu gani alituma malaika? Hawa bado walikuwa wanaangalia juu. Ametoweka kwa mawingu, lakini bado wanaangalia. Wanaangalia. Hawajui la kufanya. Mtu ambaye wametembea na yeye miaka 3 na kitu, Bwana asifiwe, ametoka kwao sasa ameenda. Usuli Yesu alitayarisha wanafunzi wake. Bwana asifiwe. Hebu tusikie malaika waliwaambia namna gani? Wanaume wawili. Bwana Yesu asifiwe. Mavazi meupe wakasimama karibu nao. 11. Wakasema, enyi watu wa Galilaya, Bwana Yesu asifiwe, mbona mnasimama mkitazama juu angani? Huyu Yesu aliyechukuliwa kutoka kwenu kwenda mbinguni atarudi tena jinsi hiyo hiyo mulivyomuona akienda zake mbinguni. Are you ready for his second coming? Malaika walikuja wakawaambia. Kwa njia nyingine ni kama waliwaambia kwamba msiwe na shaka.
Vile ametoweka ameenda mbinguni, hivyo ndivyo tena atarudi. Bwana asifiwe. Haleluya. Yaani anawaambia kwamba the only thing that you need to do is to be ready for his second coming. Kuweni tayari kwa kurudi kwake mara ya pili. Bwana asifiwe. Let me tell you. Wakati mwingine walifikiria atarudi kabla hawajafa. They died. Na ni sisi sasa tunaambiwa na malaika wawili, wanaume wawili. They are here today and they are telling us this Jesus Christ ambayo mmesoma hapa mstari wa 9, aliyechukuliwa na akatoweka kwa mawingu mbinguni, basi na atarudi. The question is, je, utampokea wakati atakaporudi? Kuwa ready inamaanisha ufanye kitu namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Utakaswe na damu ya Yesu. Utembee kwa njia za Yesu. Ugeuke kabisa, usiwe na dhambi yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Yesu atakaporudi, basi siku moja tutamuona na atatupangusa machozi. Bwana asifiwe. Tusome 1 Thessalonians 4:16 to 17. Wathesalonike wa kwanza, Wathesalonike wa kwanza, twende mbele hapo tulipokuwa, twende mbele. Wathesalonike iko mbele. Wathesalonike wa kwanza, mlango wa 4. Mlango wa 4 wa Thesalonike iko mbele ya Wakolosai ama mbele ya Philippians ama? Mlango wa 4. Tumefika, tukifika tuseme amina ndio tuendanishe pamoja. Wathesalonike, that is, hiyo iko kwa New Testament. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Wathesalonike wa kwanza mlango wa 4 mstari wa 16 mpaka 17. Bwana Yesu asifiwe. Let me read in his English. For the Lord himself shall descend from heaven with a shout, with the voice of the archangel, and with a trump of God. And the dead in Christ shall rise first. 17. Then we which are alive and remain shall be caught up together with him, with them in the clouds, to meet the Lord in the air. Nimalizie. And so shall we ever be with the Lord. And so shall we ever be with the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Niwasomee kwa Kiswahili. Mstari wa 16 inasema hivi: kwa maana Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni. Hii ni siku ya mwisho, utakuwa wapi? Akitoa amri kwa sauti kuu. Hiyo sauti itakuwa ni sauti ya kutetemesha. Bwana Yesu asifiwe. Ni wangapi wamewahi enda kwa msitu? Bwana asifiwe. Na wasikie simba akinguruma. Simba is the king of the jungle. Akinguruma tu hivi, let me tell you, kina antelopes nini, wanyama wote masikio juu, wanasema hatari. Wakati mwingine nasikianga simba mwanaume akiwa na njaa anachimba shimo, alafu anaweka ile mdomo yake kwa shimo, msitu inatetemeka. Sasa wale wanyama watajua anatokea side gani. Kila mnyama mguu niponye, this side, this side, this side, this side, mnapatana na yeye. Simba anapata mawindo. Bwana Yesu asifiwe. Na yeye atakaporudi, kwa sababu ni simba wa kabila la Yuda, basi na atatoa amri kuu, si maneno yangu, sauti kuu, si maneno yangu. Hivi nasema hivyo. Akitoa amri kwa sauti kuu kwamba nimekuja, walio wangu ni wakati wangu kuwapokea waende kupumzika, walionikataa basi njia yao Ni ile ya kushoto. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Pamoja na sauti ya malaika mkuu, the archangel, yeye atapasa trumpet hiyo yake. Biblia yangu imeniambia Trump, si yule wa USA.
Tarumbeta.
Bwana Yesu asifiwe. Atapiga hiyo tarumbeta ambayo inasikika dunia mzima. Bwana Yesu asifiwe. Inasikika dunia mzima mpaka chini ya dunia. Hakusema kwamba dunia imefika mwisho. New Jerusalem sasa inaingia. Walio wangu nimekuja kuwachukua. Sauti ya tarumbeta ya Mungu. Nao waliokufa wakiwa katika Kristo. Waliokufa wakiwa katika Kristo, mshike hilo, watafufuka kwanza. Kama wewe ulikufa na dhambi, sijui utafufuka saa ngapi. Mimi naongea hao ambao wamekufa katika Kristo. Baada ya hilo, sisi tulio hai, yani wanasema it's a twinkle of an eye. Yani mambo ya Mungu ni maajabu. Waliokufa katika Kristo watafufuka kwanza. Sisi wale tulio hai tutakutana nao wapi?
Mawinguni.
Mawinguni. Na sisi mimi kwamba waliokufa wataenda wamfikie kwanza. Hivyo ndivyo Biblia inasema. Eh?
Hapana.
Baada ya hilo sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu. Tutakutana nao pale mawinguni ili kumlaki Bwana hewani. Hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Tutaishi milele. Na hapo ndio kila mtu anataka afike. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo farijianeni kwa maneno haya. Bwana Yesu asifiwe. Mbona ya Kiingereza kuniambia kwamba farijianeni kwa maneno haya? Inasema oh, 18. Mimi sikuandika 18. Eh? Inasema aje kwa Kiingereza?
Comfort one another with this word.
Comfort yourself with this words.
One another.
Hallelujah. Comfort yourself with these words. Farijianeni kwa maneno haya. Kwamba, let me tell you, inamaanisha nini? Kila mahali unatembea, ambia mtu Yesu anarudi. Bwana Yesu asifiwe. Wacha niulize, siku hizi tunasalimiana Bwana Yesu asifiwe kweli? Ama tunaogopa? Bwana asifiwe. Na tunafikia rafiki yako unamwambia Bwana Yesu asifiwe.
Nasema
Aha, Bwana Yesu asifiwe. Siku hizi Wakristo wanasalimiana ni aje? Uko fiti? Namna gani? Mambo vipi? Eh? Unanisikia? Bwana Yesu asifiwe. Na ile lugha imekuja, niliona kaka kijana kingine kakisema, si tulikuwa mboga. Eh? Bwana Yesu asifiwe. Ndio adiglo. Bwana asifiwe. Nienda nikauliza hiyo adiglo, sijui ni adiglo, sijui ni nini hiyo, nikaambiwa yani una get. Una ama unasikia?
Unanipata.
Yaani hao watoto wa mitaa. Anaulizwa jina lake, anasema jina langu ni Mageto. Anaitwa Mageto. Hataki lakini Wakisii tunajua ni Mageto. Nasema jina langu mimi naitwa Mageto. Eh? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini ametrendi sana. Bwana asifiwe. Eti wewe sikia pupu. Na umaintain, una retaliate. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe wakati shetani anakufikia pupu, mbona usiretaliate, unatoroka? Why don't you retaliate? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wewe umepewa nguvu, mamlaka, kila kitu. Yaani Yesu ametupea kila kitu. Bwana asifiwe. Ukianza kusoma kutoka Genesis mpaka Ufunuo. Bwana Yesu asifiwe.
No weapon fashioned against you. Bwana asifiwe. I've given you the power and the authority. Bwana asifiwe. Akawaita wale 10, akawapea mamlaka na nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Na zingine mingi. Mimi ni rungu. Mimi ni silaha ya Mungu. Do you know what does that mean? Silaha ya Mungu. Yaani chochote unagonga kinaangamia tu. Kiwe spirit, kiwe nini. Sisi ni hatari. Bwana asifiwe. Sisi ni hatari in the kingdom of the enemy. Kwa ufalme wa shetani sisi ni hatari. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivi kwamba leo shetani asimame pale kwa mlango mpaka ashindwe kupita, kama yule watchman aliona kichwa ni yai ya kuku, huko chini ni mtu, ni chitu si chitu. Let me see. Wanadamu, what will you do? Mguu niponye, mabati pasuliwa, dirisha chini, vioo chini. Hivi kwamba unatoroka spirit. Bwana asifiwe. Wakati watchman amekufa, ameona mwili wake. Hiyo nayo ilinichekesha kweli. Ameona mwili wake iko hapa. Acha niwaambie. I always nawaambia, whatever you speak you will get. Mdomo, let me divert a bit. Mdomo, whatever you speak you will get. Watchman alisema mahali nimefika nataka nife. Na Mungu akamuonyesha kufa ni nini. Ako kwa gari ana drive. Anangojea nini traffic lights siwe green ndio apite. Akasikia kama ameanguka, akalalia steering, akajiona nje. Kuangalia, huyu ni mimi na yule amelalia steering ni nani? Alikuwa na daktari na secretary. Daktari akaambia secretary nyuma amekufa. Anasema, mbona unasema nimekufa na niko hapa? Sasa wakageuka. Bwana Yesu asifiwe. Daktari akasema apeleke hospitali. Wasema si mnajua daktari yeye huwezi mwambia peleka mtu kwa nyumba. Lakini secretary akamwambia hapana, hatuwezi mpeleka kwa hospitali bila kumpeleka kwa mke wake. Tumpeleke kwa nyumba kwa mke wake. Nakwambia daktari alikuwa anaendesha gari speed, wachi mguu mmoja tu hivi. Kwa nini nimesema hiyo? Gari inaenda speed like 100 and plus, yeye anatembea mguu mmoja tu hivi akotao. Na wanatembea na malaika pole pole. Na gari inaenda speed. Mimi nini kwa nimesema hivyo? Huwezi toroka shetani, it's a spirit. Afadhali upigane naye papo papo. Eti upasue hii mabati uende nje, si utakutana na yeye. Kufia hapa ndani. Ama namna gani? Kufia hapa ndani, yeye na yeye, one on one. And no wonder Mungu apendagi kutuonyesha vitu kama hizi. Ndio utajua mwanadamu. Utapita na hii kitu, utakuja kupata ulibeba hii kitu iko kwa barabara. Sasa na si eti ulibeba. Ulipita nayo hivi na ukabeba kwa maji. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio tunaambiwa kitu inaua Mkristo ya kwanza ni uoga. Uoga. Ndio maana shetani anakuja nao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Niko karibu kumaliza. Iko ujumbe wangu si kubwa sana. Nimepakisha kama mbili hivi. Prepare yourself and be ready. That day will come like a thief. That day will come like a thief. Prepare yourself and be ready. Jitayarishe na uwe tayari. Hiyo siku itakuja kama mwivi ama mwizi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Si hiyo sisi sote tunajua. Hakuna ajuaye. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo mkienda msome 2 Peter 3:10. 2 Peter 3:10. Ama tusome tu hiyo, lakini ya pili ambayo ni Matthew nitawaambia muandike. Petero wa pili. 2 Peter ni Petero.
Petero wa pili mlango wa 3 mstari wa 10. Petero wa pili mlango wa 3 mstari wa 10. Nitasoma. Bwana Yesu asifiwe. Acha tusome hiyo kwa Kiingereza. But the day of the Lord will come as a thief in the night. Tena si mwivi tu, tena kwa usiku. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Tena usiku. Mwizi anakujanga usiku. Ushawahi jiuliza ni kwa nini wezi wanapenda usiku? Ha? Kwa sababu shetani ni mwizi na yeye ni giza. Apendangi kwa light. Nuru na giza sipatani, nuru ni Yesu. So anaporutuma watu wake, anawatuma kwa giza. Bwana Yesu asifiwe. Ndio sana sana wanatembea usiku. Ndio wachawi hutembea usiku. Bwana asifiwe. Na wakati mwingine mchawi akiona amekuroga, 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 haurogeki, anaanza kukutisha. Bwana asifiwe. Anaanza kufanya nini? Kukutisha. Anakuja usiku, anapiga mlango pa. Anaanza kutetemeka. Anapiga mlango. Kidogo kidogo mabati pa. Anakutisha. Ndiye atafute njia ya kuingia. Bwana Yesu asifiwe. Kwani nyinyi hamjaishi ushauri ama hamna wachawi ushauri wenu? Eh? Wanapiga kama mlango na ukitoka hicho muoni. Ni kwa nini? Ni spirit. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kuna mmoja Mungu aliallow akapatikana. Amejishikilia juu ya mlango. Wewe cheza na mtu wa Mungu. Niliwaambia mtu wa Mungu ni hatari kwa ufalme wa nani? Wa Ibilisi. Bwana Yesu asifiwe. Ni hatari. Mungu anaallow one day utapatikana. Bwana asifiwe. Njia ni geuka umrudie Mungu. Choma uchawi, rudia Muumba wako. Bwana Yesu asifiwe. Hata waisi utakufa. Sisi Wakristo tukifa tunaenda mbinguni. Yeye akifa ataenda kuzimu. Kitu ya muhimu, leta uchawi hapa tuchome, mugeukie Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hata waisi utatobolewa misumari hapa inchi 6. Hiyo nimesema ni ukweli. Aliwekwa msumari hapa. Inchi ngapi? Msumari. Mama hakufa. Alienda kwake. Watoto wanamuuliza, nimekuwa mgonjwa. Sasa unajua haisi ambia watoto eti nimepigwa msumari. Nampeleka hospitali. Mama umegonjeka wapi? Asemi. Sijui ni madaktari walipekua pekua ama ni yeye alisema baadaye. Msumari. Sijui kuna inchi 6. Yes. Alikuwa amewasumbua sana. And they died. She died, I mean. Bwana Yesu asifiwe. They are the spirit. So ukiona wameanza kukuba pa pa, ni kukutisha. Uingize uoga. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Watu wawili wakianza kupigana hapa, mmoja ni jasusi, yani hodari, mtu ambaye si muoga tunamuita namna gani? Jasiri. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine ni muoga. Bwana asifiwe. Muoga anatumianga akili yake. Bwana Yesu asifiwe. Sometimes muoga anatumianga akili yake. Anaanza kukuambia wewe nikikushika hivi namaliza wewe, yani vitisho mpaka yule mjasiri anasema hii kitu ni hatari. Uoga ikashinda. Lakini siwaambie muende hiyo nchi. Njia. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Prepare yourself and be ready. That day will come like a thief. Atarudi kama mwizi siku ambayo hatuijui. Na msome hapo, siendi kuangalia Matthew 24:36.
Matthew 24:36. Matthew 24:36 inasema yeye ni hiyo tu itakuja kama mwizi, lakini inafafanua inasema kwamba no one knows the day, not even the Son of Man. Yaani Mungu Baba, sijui nitumie jina kuficha, alificha hata mwana wake na malaika. He's the only one who knows that day. Bwana Yesu asifiwe. He's the only one who knows that day. Kwamba hiyo siku atakapogeuka na aseme nimefika mwisho. Bwana asifiwe. Yeye ndiye anajua kama hiyo siku itakuja kesho. Sisi hatujui. Ndio maana tunaambiwa always be ready. Kuwa tayari kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama wakati wa mtihani. Unaambiwa mtihani, kuna walimu wengine walikuwa wanatuambia tutaleta CAT. CAT ni ile continuous assessment test. Bwana asifiwe. Ambayo hawaambii ni wakati gani. Bwana Yesu asifiwe. Anasema be ready. Na mwalimu kama huyu hatukuwa tunampenda. Mwalimu mzuri ni yule anatuambia kesho mtafanya assessment. Anawaambia be ready. Sasa tuko ready. Bwana asifiwe. Na mambo ya Mungu yako hivyo, anakuambia kuwa tayari. Wakati wowote mtihani anaingia na makaratasi na anasikia vitabu zote weka pale nini nini. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atarudi hivyo. Hakuna yule ajuaye mwizi ataingia saa ngapi kwako. Watu wengi hapa tumeibiwa masimu hii Nairobi. Nairobi na masimu kuibwa. Mimi nishaibiwa. I didn't know kama nitaibiwa simu. Tena ilikuwa usiku. Tena ilikuwa 2008 wakati wa post election.
Saloni
Tena ndio nilikuwa nimepigiwa simu kutoka Eldoret, mamangu na ndugu zangu hao wawili. Bwana asifiwe. Nikatoa simu nipige. Eldoret kulikuwa kuna waka moto. Mimi lazima ningeenda kibarua kwa sababu kibarua cha wenyewe nalipwa baadaye, lazima ningeenda. Bwana asifiwe. Kutoa simu hivi nipige kwa dirisha. Hasara mara mbili. Wale walikuwa wananipigia kutoka Eldoret walikuwa wanasema nini? Na ni usiku. Nilikuwa natoka usiku saa 2:30 hapo. Bwana asifiwe. I didn't know kama mwizi ataiba simu. Na hivyo ndivyo itakuwa siku ya mwisho, Biblia inasema. Ataingia kama mwizi na atachukua walio wake. Wale wengine tokomea kwa ziwa la moto. Tuwe ready wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe tayari. Decide your destiny when you are still alive. Decide your destiny. Decide your destiny. Destiny kwa Kiswahili mtu anisaidie. Ha?
Hatima.
Hatima. Asante. Amua hatima yako saizi. Bwana Yesu asifiwe. Ni nini ambayo unataka kifanyike kesho? Bwana Yesu asifiwe. Na kila wakati unapoamua hatima yako, usijiamulie we mwenyewe. Wewe umeokoka, tafadhali leta wengine katika Kristo. Maana sisi wote ni wahubiri. Bwana asifiwe. Leta watu katika Kristo. Tumia njia yoyote ya kuleta watu karibu na Kristo. Bwana asifiwe. Kama hutasimama kwa madhabahu haya, basi tumia social media. Badala ya kuweka picha uchi uchi pale social media. Yani leta watu karibu. Let people know who you are and what you stand for. Bwana Yesu asifiwe. Tembea njiani, patana na mtu, mwambie mimi ni fulani, nimeokoka. Naweza kukuongelesha. Akileta ujuaji utamwacha, kwa sababu wengine hawataki kuambiwa mambo ya Yesu. Si eti ni wao hawataki. Shetani hataki umugawie kile ambacho kiko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni shetani hataki. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini endelea mwambie Yesu anakupenda. Hilo linatosha. Ameenda akisema yule mtu mbona aliniambia Yesu ananipenda? Sasa unajua wewe ulisema ukaacha Roho Mtakatifu afanye kazi yake. Bwana asifiwe. Umepanda mbegu kwa huyo mtu. Gawa kile ulicho nacho ndani yako Kwa ndugu zako, dada zako, majirani, friends, jamii yote. Acha kwenda mbinguni peke yako. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Decide your destiny, hatima yako. Ni nini ambayo unataka? Atakaporudi utakuwa wapi? Ni nini ambayo unataka? Ni nini imekufanya uokoke? Kama umeokoka upate gari, basi ni hasara kwako. Sorry. Bwana asifiwe. Hatuokoki tupate gari. Even though the Bible says, seek ye first the kingdom of heaven. Na Yesu aliwaambia haya maneno baada ya kuwaambia story kubwa sana. Anawaambia, angalia ndege wa angani, hawalimi ama hawafanyi nini, lakini ninawalisha. Anaangalia, angalia maua yanachanua mzuri, lakini yanafa. Nani anayafanya? Ni Mungu. Anawaangalia, anawaambia mambo mingi sana. Baadaye akarudi kwa mwanadamu, akamwambia mwanadamu, seek ye first the kingdom of heaven and its righteousness, and all these things nimetaja kutoka hapa juu, it will be yours. But sisi wanadamu tunaanzia pale mwisho, and all these things will be yours. Tunaanzia mwisho badala tuanzie mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi anzia mwanzo na upate. The Bible says, seek ye first the kingdom of heaven and its righteousness, and all these things will be added to you. Sasa hapo ndio gari inaingia ndani, hapo ndio kazi inaingia ndani, hapo ndio nyumba inaingia ndani, hapo ndio huduma yako inaingia ndani inuke, hapo ndio kila kitu. But the Bible does not tell us how long will you seek this kingdom for you to be able to receive this. Hiyo Mungu alituficha. So continue to seek. Ama namna gani? Continue to seek. Continue to seek. Akionelea haupati ni sawa. Wakati mwingine niliwaambia story ya Abraham. Abraham aliambiwa mambo mengi. Matunda ikaanza kuonekana kidogo kwa Isaka. Isaka hakuyaona yote. Yakobo ikaonekana kwa Yakobo, na Yakobo hakuyaona yote. Ikaonekana kwa watoto na vitukuu. Bwana asifiwe. So we continue to seek, tutafute ufalme wa mbingu na haki yake, na haya yote yeye atatupea. Biblia inasema dhahabu na fedha ni zake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni nini ambayo sisi tunaweza mpatia? Yeye ndiye atatupatia. Lakini tukinyenyekea, tuingie kwake, tumutafute, tumukaribie, tumuite Mungu, tumuinue, tumusujudu, tumwabudu, tumuhimidi, tumuimbie, basi yote atatupatia. Bwana asifiwe. Hallelujah. Decide your destiny when you are still alive. Waswahili wanasema mambo ni kangaja, huenda yakaja. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mambo hugeuka. Bwana Yesu asifiwe. Hivi leo wanadamu ni kama maua. Bwana asifiwe. Hebu niwasomee hiyo. Acha niwasomee hiyo. Kitabu cha Ayubu. Kitabu cha Ayubu. Ayubu iko nyuma ya Zaburi kama sijakosea. Mstari wa 14. Tumefika pale.
Amen.
Kitabu cha Ayubu mstari wa 14. Nangojea mfungue. Mlango wa 14. Mlango wa 14 mstari wa kwanza. Hebu na nisome. Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake ni chache. Decide your destiny today, because your days are short. The days that you've been given in this world, they are very short. You can live even 100 years. That is the shortest Very short compared with the kingdom of God where we are going to live. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Ni chache. Nazo zimejaa dhahabu. Praise the Lord. Zimejaa dhahabu. Huchanua kama ua, hiyo ndio nilikuwa nasema. Huchanua kama ua kisha unyauka. Mwanadamu huchanua kama maua kisha unyauka. Kwa nini nilikuwa nasema haya maneno? Leo tutakuona, kesho hauko. Leo tumeenda matanga ya mtu fulani, kesho ni wewe, kesho ni mimi. Jitayarishe. Decide your destiny today. Amua utamtumikia nani? Mtumikie shetani pasi na siku za mwisho na wewe utaangamia. Lakini mtumikie Mungu siku za mwisho na wewe utaokolewa. Kumbuka mahali tumesoma ya kwanza, mlango ni nini? Isaya 45 mstari wa 22. Yeye atakuokoa. Bwana Yesu asifiwe. Hii maisha usije ukajilingia. Bwana Yesu asifiwe. Usijilinge sana. Bwana asifiwe. Maisha ni ya Mungu. Yaani huchanua kama ua kisha unyauka. Huwa kama kivuli kipitacho upesi, wala hadumu. Unajua kivuli ni nini? Unakuwa kwa mti, jua limegonga sana, kivuli ndio hii. Labda usonge vile kivuli kinasonga ndio ukaweze kupata hiyo nini. Bwana Yesu asifiwe. Yaani inasema maisha ya mwanadamu ni kama kivuli. Yanaonekana, yanatoweka. Kwa nini Biblia inasema namna hii? Ndio ujitayarishe. Ndio mugeukie Muumba wako. Ndio tembee na Muumba wako. Ndio ujue kwamba Yesu amesema nimeenda na ninaenda kuandalia makao. Sasa kama sisi wote tukimkataa Yesu, yale makao anayandalia nani? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hataandalia nani yale makao ameenda kuandaa? Na ni yeye anaandaa. Yeye pekee ndiye anakuandalia. Wewe ni mheshimiwa, anakuandalia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mwanadamu hunyauka, ni ua linachanuka leo, kesho na alipo. Bwana Yesu asifiwe. Remember there are two ways. Hiyo nishasema. Which leads to different eternity. That is in heaven and that's in hell. That is the truth. Na tutaendelea kusema day in day out this one. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lazima tukumbushane kila wakati kwamba njia ni mbili. Bwana Yesu asifiwe. Ipo siku na iko mbali sana. Ukisoma kitabu cha Mathayo 24, mambo mingi ni kama yametendeka. Lakini usiangalie hilo sana, wewe jiangalie. Unaweza angamia leo ama kesho, utakuwa wapi? Utaenda wapi? Where will you be? Bwana Yesu asifiwe. Utakuwa wapi? There are two different ways which leads to eternity. That's in heaven and in hell. And I don't want to read that. Mwende musome Revelation 20 verse 12 to 15. Revelation 20 verse 12 to 15. Revelation 20 verse 12 to 15. Halafu ya mwisho ile Joshua alisema, wanadamu, choose today like Joshua did to serve the true God. Choose today like Joshua did to serve the true God. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Nataka nisome hiyo ndio tumalizie. Kitabu cha Joshua 24. Joshua 24 iko mbele ya Deuteronomy ama Kumbukumbu la Torati. Wakati Yoshua ameambia wana wa Israeli. Hii ni wakati Yoshua ameseeka. Amepigana vita mzuri sana na Mungu alipenda huyu mtu anaitwa Yoshua kutoka akiwa kijana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alimpenda sana mpaka akaambia Musa, huyu ndiye atakayefikisha wana wa Israeli katika nchi ya Kanani. Bwana Yesu asifiwe. So Musa aliwasomea amri zote ambazo zile Musa, no, so Musa, Yoshua. Yoshua aliwasomea amri zote ambazo Musa alipewa katika Mount Sinai. Baada ya kuwasomea yote, alimalizia kuwaambia hivi, mstari wa 15. 24 mstari wa 15. Kuna maandishi kidogo. Hebu nianze 14. Sasa basi mcheni Bwana na kumtumikia kwa uaminifu wote. Yaani muogope Bwana. Itupeni mbali miungu ambayo baba zenu waliabudu huko ng'ambo ya mto Frati na huko Misri. Nanyi mtumikieni Bwana. Alafu 15 akawaambia hivi, lakini msipoona vyema kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayemtumikia, kama ni miungu ile ambayo baba zenu walitumikia ng'ambo ya Frati, au miungu ya Waamori ambao mnakaa katika nchi yao. Lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia nani? Tutamtumikia Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Aliwahakikishia na akawaambia mambo yote. Akawaambia amueni siku ya leo. Na sisi ndio tumeambiwa Yoshua alikufa na yuko mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Maana alipigana vita vyema. Kazi ya Mungu alipigana, alifanya. Alimuogopa Mungu siku zake zote. Bwana Yesu asifiwe. Na alikuwa anamtafuta Mungu kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka wakati Achani ameenda ameiba vitu ambazo Mungu hakutaka na akaficha. Yoshua ameenda amelala chini mpaka jioni. Mungu anamwambia wewe toka hapo chini. Watu wako wamefanya nini? Wamekosea. Yoshua alikuwa ni mtu wa kumulilia Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na mulinganisha hata na Daudi. Bwana asifiwe. Lakini akawaambia amueni leo mtamtumikia nani? Kama ni miungu ya Muamori ambao mnaishi kati yao. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni Mungu ambayo sheria zake Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo, ambazo sheria zake mumepewa pale na mtumishi wa Mungu Yoshua, ambazo nimewasomea siku ya leo. Amua mtamtumikia nani? Bwana Yesu asifiwe. Nani akamwambia hivi, mimi na nyumba yangu nimeamua kumtumikia nani? Kumtumikia Mungu. Je, hivi leo utaamua mtumikie huyu Yesu kufa na kupona? Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu anataka umuogope yeye mwenyewe. Usiogope kitu chochote. Mungu wetu anakuanga na hasira. Ukimuinamia Mungu miungu yeyote atakumaliza. Ni kwa sababu siku hizi baada ya Yesu kuja tukawa na neema. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Utainamia hiyo miungu lakini anakungojea pale mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Akawaambia amua utamtumikia nani. Na siku ya leo tunaambiwa sisi tuamue tutamtumikia nani. Ni Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo. Kwa sababu Mungu wakati ili neno lilitoka alisema, aliambia Musa, kuanzia leo nitakuwa nitaitwa hivyo. Sijui ni Musa aliambia kumtuma Misri. Kuanzia leo nitakuwa nitaitwa Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wa Israeli. Akasema yeye ni mtakatifu wa Israeli. Basi naamua leo umtumikie mtakatifu wa Israeli. Tembea na yeye. Fanya kazi yake. Bwana Yesu asifiwe.
Unapokosa kitu mlilie tu Mungu. Haijalishi ni siku ngapi, wanadamu tunakuanga na haraka sana ya kupata vitu. Bwana asifiwe, including mimi ambayo niko hapa. Nikiona kitu inachelewa, karibu nimkasirikie Mungu. Bwana asifiwe. Lakini Mungu ako na wakati wake. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka vile Biblia tumesoma hapa, kuna mahali tumesoma hapo katika kitabu cha Ayubu. Imesema huyu mtu ambaye amezaliwa na mwanamke ako na mateso. Bwana asifiwe. Ni njia moja ya kukupitisha katika moto, ndio utakaposhuka katika ile ng'ambo, Mungu ndiye anakupitisha. Utakaposhuka katika ile ng'ambo, uwe mtu msafi. Dhahabu ambayo imepitishwa kwa moto itakapofika ng'ambo ile iko safi. Hiyo ndio inaitwa pure gold. Ile ingine inachomeka hapo ndani na inaisha. Bwana Yesu asifiwe. Tuamue leo. Usiangalie eti oh niamue na nani. Uamuzi ni mimi peke yangu. Mimi ndiye namjua. Mimi ndiye najijua. Bwana Yesu asifiwe. Si eti watoto wangu, mke wangu. Mimi nitasimama katika kiti cha enzi achiel kende. Solo. Mmoja tu hivi. Bwana Yesu asifiwe. Hata hawa watoto hawa mkienda mtumikie Mungu siku zako za maisha yote, na utaona utukufu wa Mungu ukiwa juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaweza kukosa kukupatia vitu za dunia hii, lakini atakutumia kama Paulo. Paulo alikuwa na mali. Did? Hatuambiwi kama Paulo alikuwa na mali. Angalia Elia. Hata hakuwa na chakula ya kukula mpaka Mungu anamletea food. Hakuwa na food mpaka Mungu anamletea food na ndege. Bwana Yesu asifiwe. Lakini alifanya miujiza hivi kwamba Mungu huenda asikupatie kila unataka, lakini utajulikana hii dunia. Sikiza maneno ya Yesu. Yesu akawaambia hivi, mwana wa Adamu ana hata mahali pa kuweka kichwa. Bwana Yesu asifiwe.
Kidogo
Ana mahali pa kuweka kichwa. Nakupea space. Ana mahali pa kuweka kichwa. Bwana Yesu asifiwe. Mwana wa Adamu hakuwa na nyumba, hakuwa na mahali, alichekelewa na kila kitu. Na ni kwa nini Yesu Kristo aliruhusu mwana wake afanyiwe mambo kama haya? Ndio na sisi tukaweze kusoma kwamba ile njia yeye mwana wa Adamu ambaye ni Yesu Kristo alipitia, na sisi ndio hiyo njia tunapitia. Hata kama tutafikia mateso yake, at least hata kama ni 1% tunapitia hiyo njia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sitaki kuambia kwamba hapo mbele mambo yatakuwa nywee. I don't want to cheat you. Lakini mwisho wa safari mambo yatakuwa mema, mambo yatakuwa mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Wewe mtumikie tu Mungu, amua tu unamtumikia nani leo. Mtumikie Mungu na njia zako zote na kila kitu na nyumba yako. Bwana Yesu asifiwe. Kila mahali unatembea, wale ambao mnafanya kazi, let your light so shine. Wewe ni kando ambayo imeakishwa, huwezi ukaificha chini ya kitanda. You've already known the right. Bwana Yesu asifiwe. Wale mnafanya biashara hivyo, kila mtu, hata kama una kazi hauna nini, kuna watu wanakuangalia. Msingi wako isije ikatetemeka au ama ikatingisika. Bwana Yesu asifiwe. Acha msingi wako uwe imara katika mwamba ambaye ni imara, Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na iko siku ya mwisho utaimba mzuri sana ukielekea mbinguni. Hautayakumbuka hayo yamepita nyuma. Mungu atakufanya utasahau. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimesikia testimonies mingi. Hata huyu nimewaambia hapa alifika mbinguni. Eh? Sasa malaika akamwambia ni wakati wako wa kurudi. Akamwambia wapi? We. Sirudi. Akamwambia we wache mauchamaliza kazi, rudi. Akasema sirudi. Mimi nimesikia testimony mingi, watu wanafika mbinguni wanakataa kurudi. Ile nchi ni smart, ile nchi ni nzuri. Imagine. Na Sema kwamba utakapofika pale mbinguni haukumbuki anything. Hata before aende mbinguni alikuwa spirit, hakumbuki hata kuna familia, hakumbuki anything. Bwana asifiwe. Mungu wetu ni mzuri. Bwana asifiwe. Haleluya. Acha tumalizie hapo. Acha yule ndugu aseme kila alikuwa na ndio tumalize. Ulikuwa unauliza swali.